Mimi naamini Simba leo waenda kuibuka na ushindi. Simba hawaendi kulipa kisasi kwa Yanga. Wengi wanaweza kusema hawezi kulipa kisasi. Simba hawaendi kulipa kisasi kwa sababu goli 5 hawezi kuzifikia kufunga Yanga goli 5. Lakini mimi naamini Simba hata goli hili moja. Na mechi za watani wa jadi huwezi kusema ni mchezaji gani atafunga. Unaweza ukashangaa mchezaji ambaye hapewagi nafasi kabisa, mnamuonaga sio mchezaji wa maana, inawezekana kawa beki ambayo Simba walicheza na National Ahly, watu hawasemi ukweli, na hiyo watu hawasemi ukweli kwa sababu ya unazi tu. Simba walicheza vizuri sana, walipiga mpira wa maana kwenye dimba la Mkapa. Hata kule kipindi cha kwanza imeenda ugenini wakacheza mpira mzuri sana, ila cha Simba ambacho kinaweza kikashinda leo, kwanza kisiwe na Jobe, lakini kisiwe na Fredi. Kikosi kile ambacho kilipangwa cha Simba, utakuwa unakumbuka kipindi cha National Ahly wanacheza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, utakuwa unakumbuka kile ambacho kilikuwa kimepangwa. Kile ndio kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kufanya vizuri.
Lugano, unazungumzaje mechi ya leo kati ya Simba na Yanga? Nani anaweza kuibuka ushindi?
Kwa watu wengi sana wanaamini kwamba Yanga wanaweza kaibuka na ushindi. Wengi sana ukimuuliza kila mmoja, na hata ukiongea na mashabiki wa Simba wengi wameingiwa na ubaridi kwamba wao wataenda kupoteza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Mimi binafsi niko tofauti sana na mawazo ya watu hao. Mimi naamini Simba leo waenda kuibuka na ushindi. Yaani ushindi wa Yanga inawezekana ikawa sare, lakini Simba wanaenda kuibuka na ushindi kwenye dimba la Mkapa. Utaweza kuniuliza kwa nini?
Kwa nini?
Yanga mpaka dakika hii kwanza wamesharidhika kwamba wanaona wameshamaliza kila kitu kwa Simba kwa sababu walimpiga goli 5, hawana pressure. Simba wana deni kubwa la mashabiki. Mashabiki wa Simba wanaongea ndani ya Simba kuja kashwari. Kwa kila mchezaji anajifikiria kwamba inaonekana tumeharibu sana sisi, yani inaonekana yani hakuna mchezaji ambaye ana amani na hali iliyoko ndani ya Simba. Hakuna mtu anayefurahia yale mambo. Kwa hiyo naamini kwenye vyumba vya wachezaji ndani ya Simba, kila mchezaji atataka kutumia nguvu zote alizokuwa nazo ili aweze kushinda kwenye debi ya Kariakoo. Lakini ninachokifahamu, Yanga mchezo uliopita walishinda goli 5-1. Simba ukiangalia katika hali ya kawaida, hata ningekuwa mimi, wachezaji ni wale wale, hakuna waliobadilika eh? Ni wale wale ambao yani kila mmoja ataenda kusema tulifungwaje? Na kwa upande wa uongozi inawezekana amewaambia wachezaji wa Simba, jamani, jamani, tumewasajili nyie ndio mmetuangusha, tunaomba mkafanye kazi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini wachezaji watakuwa tayari wana taarifa za kwao, wana taarifa za uongozi ambazo wako nazo, wanataka kwenda kupambana ile game. Na Simba navyoona Simba wanaweza kuibuka na ushindi ni kitu kimoja kingine ambacho mimi kinanipa ujasiri wa kusema Simba anaweza kuibuka na ushindi. Kwenye game ambayo Simba walicheza na National Ahly, watu hawasemi ukweli. Na hiyo watu hawasemi ukweli kwa sababu ya unazi tu. Simba walicheza vizuri sana, walipiga mpira wa maana kwenye dimba la Mkapa. Hata kule kipindi cha kwanza imeenda ugenini wakacheza mpira mzuri sana. Ila mara baada ya kutoka kule kuja huku, huwezi ukaniambia game ya Mashujaa alifanya vizuri. Hapana, hakufanya vizuri. Mechi ya Singida Black Stars hakufanya vizuri. Nadhani fatiki na mambo mengine kama hayo. Lakini naamini kwa muda huu ambao Simba wametulia, wametengeneza energy ya kutosha, dimba la Mkapa, mimi naamini kabisa inawezekana ikatengenezwa historia ya kipekee kabisa. Simba hawaendi kulipa kisasi kwa Yanga. Wengi wanaweza kusema hawezi kulipa kisasi. Simba hawaendi kulipa kisasi kwa sababu goli 5 hawezi kuzifikia kufunga Yanga goli 5. Lakini mimi naamini Simba hata goli hili moja. Na mechi za watani wa jadi huwezi kusema ni mchezaji gani atafunga. Unaweza ukashangaa mchezaji ambaye hapewagi nafasi kabisa, mnamuonaga sio mchezaji wa maana, inawezekana kawa beki akaenda kufunga. Utakuwa unakumbuka kuna kipindi Onyango ashakuwafungaga Yanga kwa goli la kichwa, utakuwa unakumbuka wengi hawakumpaga matarajio kama hayo.
Ndio.
Lakini mechi hii ina kitu ambacho ni kikubwa sana, ukiachana na Simba tu kwenda Zanzibar. Yaani Simba ina maana kuna kitu wanataka kukitengeneza. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa hapo baadaye, nasema kabisa mchezo wa hapo baadaye, mimi siahidi chochote kwa vyovyote vile, lakini naahidi kimchezo, Naamini Simba kwenye mchezo huo wanaenda kuibuka na ushindi. Mashabiki wa Simba ambao wamekaa nyumbani wanajiuliza, mimi nikienda kwa nitaenda kwa mnyonge. Nendeni uwanjani, nendeni uwanjani. Mimi naambieni, ukiangalia Simba wataenda kuibuka na ushindi. Hakuna Yanga hawezi kumfunga Simba mara mbili mfululizo. Wengi wanafikiri hata Yanga akifunga basi atakafunga goli 3, goli 4, goli ngapi akafunga Simba. Basi yani Yanga wakifanikiwa kumfunga Simba goli hizo, manake hii ndio Simba itakuwa ni mbovu kuliko Simba yote iliyowahi kutokea duniani. Lakini naamini ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Simba wanaenda kuibuka na ushindi kwenye dimba la Mkapa. Shabiki wa Simba yote, najua utaanza kuona jezi kwamba oh, mbona kavaa ya kijani sijui bwana, hii Taifa Stars. Taifa Stars, usije ukafikiri mimi labda ni mwananchi. Mimi ni mtu ambaye napenda soka, sawa eh? Amini hilo. Simba wanaenda kuibuka na ushindi kwenye dimba la Mkapa. Hiyo ichukue kutoka kwangu. Mimi naitwa Lugano Israel. Baada ya mechi hiyo, nadhani saa moja moja hivi tukiwa tunaungana pale kwenye eSport ya EFM, na mimi nitakuja kuwaambia kwamba nilisema Simba watashinda hiyo mechi leo hii, kwa sababu saa 1, saa 11 mpaka saa 1 mechi itakuwa imeshaisha, si ndio? Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kitatokea. Simba anaenda kuibuka na ushindi, na Yanga wanaweza kuibuka na ushindi endapo Simba wakikubali kwamba tushafungwa fresh tu, lakini naamini kupigwa hizo goli 5 hizi kutokea. Yanga tu waliwakuta Simba wameingia kwenye mfumo. Yaani Simba aliingia kwenye mfumo tu kupata zile goli 5, kiasi ambacho hata Yanga wao wanaweza kujikuta anaingia kwenye mfumo wa Simba. Na kibaya sana, Simba akitangulia kupata goli pap, sasa hapo ndo itaanza plan B inaanza. Sasa nani ataanza kutangulia kupata goli sijui, lakini mimi naamini Simba wataibuka na ushindi, angalau hata goli 1 au 2-1. Kikubwa mimi hicho nachokisema, tukutane mara baada ya mchezo huo, twende kwenye eSport ya EFM tukaongee pale, ambie bwana, wewe ulisema Simba atashinda, mbona hajashinda? Lakini kishinda, jamani, leteni maua yangu, uchambuzi wangu nauona Simba anaibuka na ushindi. Hivyo.
Lugano, unasema leo Simba inaweza ikashinda. Hebu nitajie kikosi cha leo cha Simba ambacho kitaweza kupata ushindi katika mechi ya leo.
Kikosi cha Simba ambacho kinaweza kikashinda leo, kwanza kisiwe na Jobe, lakini kisiwe na Fredi. Kikosi kile ambacho kilipangwa cha Simba, utakuwa unakumbuka kipindi cha National Ahli wanacheza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, utakuwa unakumbuka kile ambacho kilikuwa kimepangwa. Kile ndo kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kufanya vizuri, yaani kisiwe na washambuliaji hao. Golini atakaa kama akikaa kwa maana ya Ayubu Lakred au akikaa Ali, sio mbaya. Lakini ukija kwenye mbavu za kulia, kushoto najua atakuwepo Shabalala, kulia Israel Patrick Mwenda wamweke kwa sababu ya energy. Kwa maana hapo mimi sasa naongea sio kikosi kile, kuna baadhi ya vitu naviongeza kwamba kile kikosi kisiwepo na wale wachezaji wawili Fredi na Ayubu, lakini kushoto kama nilivyosema awepo Shabalala, kulia awepo Mwenda kwa sababu ya energy. Mikimbio ya Simba na Yanga inahitaji yani mtu mwenye nguvu zaidi. Kwa hiyo namuona Mwenda akianza inaweza kaisaidia. Kwa maana Kapombe aje baadaye kama plan B. 4 na 5 kama kawaida Shemaron pamoja na Enoki Nonga. Pale kwenye kiungo cha chini Babacar Sarr huwa anachelewa sana kwenda kuyafikia matukio. Yaani kuna uchelewevu fulani hivi. Utakuwa unakumbuka hata game dhidi ya National Ahli, goli lilofungwa hapa kwa Mkapa. Kuna makosa ambayo yalianzia kwake. Ingawa watu wanaangalia watu wa mwisho, lakini kwake alichelewa sana kwenda kusaidia kukaba. Kwa hiyo pale kama kawaida Ngoma wepo. Hiyo sasa juu yao manake namba 6 hiyo. Namba 7 wampeleke namba 7 aende Kibu Dennis, manake Kibu Dennis atokee pembeni. Na 11 aingie Miquissone kwa sababu ya pressing. Namba 8 Namba 8 anaweza kaingia Kanuti, sawa, anaweza kaingia Kanuti au Mzamiru kwa sababu ya spidi zile. Namba 10 anaingia, namba 9 acheze Chama na namba 10 acheze Ntibazonkiza. Wale viungo wakuwepo pale katikati kwa sababu ubunifu wa Chama watakuwa wanapishana na Ntibazonkiza. Kibu akitokea pembeni, akitokea Miquissone pembeni, ile spidi inaweza ikawa ikapressurize hata wale mabeki wa Yanga wakashinda kupandisha mashambulizi upande wa Simba. Umeelewa? Kwa hiyo ile spidi inaweza ikasaidia kuwa pressurize Yanga na wanaweza kupata matokeo endapo kama kikosi hicho kinaweza kikapangwa hivyo. Kwa nini sijaweka Fredi na Yobe? Wale wanaishusha tempa sana timu, kwa sababu makosa yanapokuwa mengi hata wachezaji nao wanakuwa wanakosa umakini. Kwa hiyo wale watu ili kuwepo na kujiamini zaidi wabadilishe tu mfumo. Mfumo kawa hivyo, naamini kuna kitu kitabadilika. Wachezaji wengi walikuwa na wengi wanaanza ambao nimewataja, ukiachana na Miquissone, ukiachana na Israel Patrick Mwenda. Wale speed ndo naamini itawaofa kwa sababu Patrick anaweza akapeleka mbele mashambulizi hapa akarudi nyuma kusaidia, tofauti na Kapombe ambaye sasa hivi mimi naona kidogo kama kapungua uwezo wake. Ni mchezaji mzuri ambaye uwezo kumbeza, lakini akianza Patrick Mwenda kutokana na umri wake spidi pia itasaidia. Ukija kwa upande wa Yanga, naamini kama kawaida Djigui Diarra anaanza, lakini Yanga ambayo inawezekana madhara upande wa kushoto, ikianza na dogo kiungo, beki wa kushoto nani huyu? Nitakukumbusha baadaye, lakini namba mbili Yao sidhani kama atakuwa yuko sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana akaanza Kibwana. Spidi ya Kibwana mimi sikuwa na wasiwasi na uwezo wake. Ni kuzidiana tu, kazini kwake kuna kazi. Namba 3 dogo itokaga Mtibwa, eti nimemsahau. Anyway, namba 4, namba 4 inawezekana akacheza Dickson Job. Namba 5 akacheza Ibrahim Bacca kwa sababu ya ushapu. Namba 6 kama mnavyofahamu kasharudi Khalid Aucho. Namba saba akiingia nani pale, Maxi pia, ambapo sasa atakuwa na change zile, anaweza kaenda huko kaenda huko. Namba 7 pia. Namba 8 Pacome sidhani kama atakuwa katika ubora ule, inawezekana karudi Mkude kwa ajili ya kuongeza pia na balance ya kikosi ambacho kishatoka kucheza na Singida Fountain Gate. Namba 9 anaweza kaingia kwa maana ya Mzize. Alionekana mchezo uliopita alitoa msaada sana. Namba 10 inawezekana ikawa na double striker ambao watakuwepo na nani
Ziki
nani huyu alitoka kuingia juzi juzi hapa Yanga. Juzi alitoka kufanya kufunga Gwede.
Gwede.
Gwede atakuwepo namba 10, maana ataanza na double striker. 11 inawezekana akianza 11 pale sasa, pale ndo kuna kocha atampanga nani? Maana yake pia akienda kumpanga kwa maana ya Okrah Magic pia inaweza ikawa na impact. Tunaweza kaona game nzuri sana. Sitaondoa mawazo yangu ya kwamba mawazo yangu yako pale pale, Simba uwezekano mkubwa wa kuibuka na ushindi upo, lakini tutaona mchezo mzuri sana kwa upande wa Yanga na tutaona kitu ambacho kinaweza kufanyika, na naamini kabisa makocha pande zote mbili watakuwa na pressure. Lakini pressure ambayo itakuwepo kwa upande wa Gamondi sio kubwa, kwa sababu Gamondi ashawini game iliyopita. Kwa hiyo hata akifungwa hii hakuna pressure zote kwa kubwa. Pressure itakuwa kwa Benchika. Najua atakuwa na taarifa Benchika kwamba mechi iliyopita walikula 5-1. Kwa atakuwa na maswali Benchika tu kwamba kama mtangulizi wangu alikula 5-1 na hakuwa na matokeo mabaya huko nyuma, alitimuliwa, mimi nikifungwa itakuwaje? Hilo swali litakuwa ni gumu sana kwa kocha Benchika, kwa sababu Anajua, unajua makocha akifika sehemu huwa wanapata historia, naangalia mwenzangu kafanya nini, nini ilikuwa changamoto, nini nafanya nini, umeelewa? Kwa lazima pressure kwa Benchika, na atakuwa ameshawaambia wachezaji wake, msiniangushe, hii ni kazi yenu, mkapambane. Viongozi watakuwa wamewasisitiza kiwango kikubwa, kitu ambacho nakiamini kwamba Simba wataenda kuibuka na ushindi katika dimba la Mkapa. Hii ni dabi ya Kariakoo, usicheze na moto wewe. Mimi naitwa Lugano Israel. Hayo ndo mawazo yangu na hayo ndo naamini yanaweza kutokea. Tukutane baada ya mechi kumalizika.